Ni maeneo machache sana ambayo wananchi wana ari kubwa namna hii na kwa kiwango hiki. Kwa hiyo kwa moyo huu, Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa Mbunge, naamini kabisa mnaweza kufanya mambo makubwa sana na Ulenje hii ikawa kama jiji dogo ndani ya halmashauri ya Mbeya DC. Kwa kuwa serikali inawajali wananchi wote, lakini wale walioko tayari basi serikali inakimbilia hapo hapo. Uongo kweli? Kwa utayari mliouonyesha hakuna namna serikali inaweza ikarudi nyuma. Lakini pia niwapongeze kwa kuwa mna uongozi madhubuti. Mara ya mwisho niliwaambia wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Mbeya vijijini kwamba mahali penye uongozi mzuri unaoaminika, wananchi huwa hawachoki kuchangia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kwa hili mlilolifanya ni wazi kabisa kwamba hapa mna uongozi mzuri, mnauamini na mnashirikiana nao. Ulenje oye! Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera ambaye yupo na majukumu mengine kama haya haya lakini nje ya mkoa huu. Kwa hiyo amenitaka nije nimwakilishe na nifikishe salamu zake kwa wana Ulenje. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawashukuru na kuwapongeza sana, lakini yeye ataunga mkono jitihada hizi kwa shilingi milioni 1. Na mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa, hamwezi kuwa mmefanya mpaka hapo sisi turudi nyuma. Tumekuja leo kuhakikishia sapoti yetu na kuhakikisha tunawaunga mkono, na lolote mtakalolianzisha hatutakuwa mbali, tutakuwa nyuma yenu. Tumemtaka mkurugenzi aweke nguvu yake kupitia vikao vyake halali vya baraza la madiwani. Wanasema mfalme haendi peke yake. Hivyo nimemwagiza afisa tarafa kwa kupitia utaratibu ulioko sahihi, na mheshimiwa diwani wake wako hapa, wanajua mchakato ulivyo. Kwa hiyo tutatoa kama ni saruji mtataka, kama ni misumari mtataka, lakini ya kiwango cha shilingi 500,000 ili kuunga mkono jitihada hizi za wanaulenje. Sasa kazi imebaki maeneo mawili. Ombi letu kwa Mheshimiwa Rais pamoja na mkurugenzi.